Uchanja wa Kirathini, Lower Gatanga, kaunti ya Murang'a.
Piga raza lakini akataa, anasema twende kazi. Refari anapiga kipenga.
Ndipo kulikozinduliwa kombe la Wakili Edward Muriu Super League lililoshirikisha wavulana na wasichana 180 kwa michuano ya voliboli na kandanda.
Na hata tunaona uwanja wetu sasa, tunaona sasa uwanja wetu sasa umeanza kukua, umekuwa sasa, tunaona sasa hata tutakuwa tukishughulikiwa hata sisi pia wamama.
Katika michuano ambayo iliwavutia sogora wa kandanda McDonald Mariga na Francis Kahata ambao waliahidi kushiriki katika kuasisi mafunzo ya kandanda kaunti ya Murang'a. Walikubaliana kwa pamoja kwamba mwondoko huo utakuza talanta miongoni mwa vijana.
Kwa timu ambazo zitashinda, mtumie pesa hiyo ambayo mtapata kuenua biashara zenyu. Si tuko pamoja? Kwa sababu hiyo ni njia moja ya kukuza vijana.
Hata hivyo, walisisitiza kwamba uongozi bora ndio utakaokuza ndoto za vijana wanaoaminika kuwa viongozi wa hiyo baadaye, japo awamu hii wanafaa kuhakikisha maslahi yao yanaafikiwa.
Mimi bado nataka siku ya finals, Bwana Muriu, kwa sababu umenilinda kama uliniandika zamani kazi na umekuwa mentor wangu. Siku ya finals mi nataka hata kuleta kitu kuongeza hiyo yako, kumaanisha hawa lazima sasa waende wacheze vizuri.
Katika ligi hiyo itakayomalizikia kati mwa mwezi Julai, viongozi wengine waliohudhuria kama Seneta Kipchumba Murkomen na wakili Nelson Havi. Wito ulioshamiri ni kwamba vijana wachague viongozi watakaozingatia mahitaji yao kikamilifu.
It will go all the way to the finals, which will be done on the 24th July 2022. Now, I think this is one of unprecedented leagues in this region, and more particularly in Central Kenya, because number one, is a league which has been sponsored by an individual, who is myself, and number two, the prize money for the league is Kenya shillings 1.5 million. And the reason why I've done that is because I've heard the complaints from the young people. Despite the fact that the CDF money, which has been given to them, which support them in the sports world, is being given by the government, unfortunately, that money is never used.
Agnes Mulewa, Undugu TV.